Sahau kwamba ana timu ambayo sasa hivi muunganiko wake ni mkubwa, na kingine timu ambayo viungo washambuliaji wote wana uchu wa magoli, kwa hiyo wote wana pace. Kwa hiyo ikajikuta kwamba Azam nyuma wako wachache watatu, huku mtani wangu wapo wengi takriban watano. Ndio maana unaona asilimia kubwa ya kwanza dangerous, ya tatu amekosa, ya pili akakosa, ya tatu akafunga. Hilo ni jambo ambalo nimeona sana kiufundi, ni hivyo. Ndio maana ulivyomuona mwalimu alivyoona kuchezesha hii back three na tunafikiwa, hapana, akamtoa mchezaji akaingia back four. Nadhani uliona mpira ulivyotulia, lakini all in all nimefurahi game ilikuwa tough, game ilikuwa nzuri, lakini Feisal Salum Abdallah Feitoto ile kashindikana. Mudathiri Yahya alikuwa anataka kufa, yani kila akija anapinduliwa, kila akija anapigwa kwanza, anakonga macho, wewe tulia. Akaja yani kabadilishiwa viungo kama takriban watatu wanne, wote wamehema, lakini asilimia kubwa Azam watu walikuwa wanacheza ni wawili watatu. Gibril Sillah fantastic, bonge la kiwango kizuri. Cha pili Faisal kacheza vizuri, asilimia walicheza vizuri Azam huku nyuma, baada ya kufanya nini, kuanza kucheza kwa yani kuweka kwamba tucheze nyuma back four, ndio maana uliona game hivyo. Lakini ile all in all nikawa naangalia mchezaji wangu bora wa muda wote Clatous Chama, sasa hivi yani tuseme ana gundu, yani sio gundu kwa kuwa ametoa assist, yani kaingia dakika 72 kagusa mipira minne, mitatu, miwili, katoa pasi ambazo sahihi, mmoja karibu, mwingine katoa assist. Kwa hiyo unaona kutoka katika ufalme hadi kwenda timu ambayo anachezea mbao ndefu, sio mbao ndefu tena, anaingia dakika za jioni kama Kasoro Kabombe, anasema kwa kweli namhurumia sana. Hata mpira ulivyoisha ulimuona amekaa peke yake kabisa kule, yani kama anasikitika hivi, anaona oh, jamani ufalme wangu umeisha. Lakini all in all mpira wamecheza vizuri, nafikiri msimu huu tutakuwa tuna ligi nzuri, lakini kikubwa sisi tunakazia pale pale, mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya 6 7. Mimi kwangu hapo nitashikilia msimamo wangu huo huo, ndugu yangu.
Tunaweza kusema Young Africans kwa sasa hivi ni bora kuliko timu nyingine Tanzania.
You have to appreciate of what people they are doing. Msimu huu unasema ni bora msimu huu wakati ligi bado haijaanza, ni mechi mbili takriban mbili, kwa hiyo bado ngoja tuingie kwenye ligi alafu tutaona kama je watakuwa wana deserve kushinda kwa ajili ya kushinda. I think nitawapa hongera zao, lakini kama wana deserve kushinda ile ya oh, umemdhamini huyu, umemdhamini huyu, Coast amedhaminiwa na Mungu amedhaminiwa, Mashujaa amedhaminiwa, sijui takriban timu kama sita, alafu wewe mdhamini mkuu ndo unaenda kwamba nadhamini hivi alafu tulete ushindani. Hapana, hichi mimi nitaendelea kukipigia kelele mpaka dakika ya mwisho. Role model wetu wa mpira asilimia kubwa tunaangalia Ulaya. Ulaya sijawahi kuona kitu cha namna hii, na mimi ni mtu wa no neutrality when injustice prevail. Sinaga mambo ya neutral katika mambo ya hovyo ambayo yanayotokea, lakini all in all tumeona mpira mzuri, soka safi, lakini alideserve kushinda, kashinda. Azam bado anaonekana bado hana ule msuli, lakini asilimia kubwa mechi ya Azam na watani zetu wale wanakuwaga mechi nzuri sana.
Ndio, umevutiwa na kabumbu ya leo.
Yes. Of course nimevutiwa, asilimia kubwa nilikuwa nimekuja kumwangalia Feisal Salum Fei Toto hajaniangusha.
Matokeo yamekupa surprise?
50-50, lakini asilimia kubwa mimi kwangu nilikuwa nimekuja kwa ajili ya nani? Azam wachukue, kwa sababu mimi nimeshakwambia hata acheze na jiwe mimi nitakuwa jiwe, lakini kashinda. Unaangalia na mpira unampa hongera yake. Yes, lakini tukija kwenye ligi yale mambo ya kudhamini timu sita, akiwa anacheza na timu ambayo aliyodhamini nitakwambia hapa hichi kitu cha ovyo. Akicheza yeye hapa nitasupport, na hapa amestahili kushinda. Kwa mfano mechi ambayo aliyotufunga alideserve kushinda, japo mechi ilikuwa 50-50, lakini asilimia kubwa niliona amedeserve kushinda kwa sababu asilimia kubwa wenyewe chemistry yao ni kubwa. Sisi ndio bado tunaanza taratibu taratibu, kwa sababu tumefanya revamping. Yeye amefanya cosmetic surgery, ina maana anachukua anaziba mapengo ambayo yalibaki wazi, lakini tutakuwa na ligi nzuri, wala msio na wasiwasi. Yaani msimu huu Simba naiona kabisa, na unaona ubingwa. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna flash wachezaji wote tunaona ambao hawa hawana msaada na kwetu. Wewe angalia mchezaji wao alipoingia game yetu, kila akigusa mpira offside, kila akigusa mpira offside. Maji ya jioni leo dakika 72 kagusa mpira mara tatu. Kwa hiyo tusubiri ligi na.